Maisha ya mwanadamu yanaendeshwa na kanuni, au Kiingereza zinaitwa laws au principles. Na hizo kanuni ndizo zinazoendesha maisha yetu mpaka sasa jinsi tulivyo. Na tatizo la kanuni, zinafanya kazi kwa kila mtu ambaye ataziishi hizo kanuni, awe mpagani, awe Muislamu, awe Mkristo, akiziishi kanuni zile, kanuni zitafanya kazi kwake. Asipoziishi hizo kanuni hazitafanya kazi kwake. Kwa mfano, tuna kanuni kama tatu nne ambazo tunazifahamu. Kwa wale waliosoma physics form 2, kuna kanuni moja inaitwa kanuni ya mvutano, law of gravity. Wangapi wameshaisikia law of gravity? Oh, mpo wengi. Law of gravity inasema hivi, na aliigundua mtu anaitwa Isaac Newton. Anasema kitu chochote ukikirusha juu kitafanyaje? Kitakuja chini. Chochote kile. Ukichukua hii Biblia nikairusha juu itakuja chini. Kwa sababu ya nini? Ya kanuni ya mvutano, law of gravity. Ukiruka juu utarudi chini. Mkristo akiruka juu atarudi chini. Mpagani akiruka juu atakuja chini. Ambao asali Muislamu, Mpentekoste, mtu yoyote duniani akiruka juu ataenda wapi? Chini. Kwa sababu ya nini? Ya principle, ya kanuni. Haina upendeleo. Mwanamke akiruka atakuja chini, mwanaume akiruka atakuja chini, mtoto akiruka juu atakuja chini. Sasa achana na ndege, hiyo ina principle yake nyingine, lakini hiyo ni kanuni, law of gravity. Kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya kupanda na kufanyaje? Na mbona muitikie jamani? Kanuni ya kupanda na kufanyaje? Na kuvuna. Hiyo ni principle. Ukipanda mbegu itaota, na kiwango chako cha mavuno kinategemea na kiwango chako cha mbegu uliyopanda. So ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Usipopanda hautafanyeje? Hautavuna. Ukipanda kidogo utavuna kidogo. Aliyopanda debe moja hawezi kufanana na aliyepanda gunia, si ndio jamani? Unachopanda ndicho utakachovuna, na Biblia inatuambia hivyo, Wagalatia 6:9, apandacho mtu ndicho atakachovuna, kwa sababu ya kanuni. Kuna kanuni nyingine, kanuni ya kupokea, kanuni ya kuomba na kupokea majibu. Anasema aombaye atapata. Kwa hiyo kuna kanuni pia ya kuomba. Tunaomba ili tuweze kupata.